Naam, ndugu, karibu katika kipindi chetu cha Darubini, sehemu ambayo tunaangazia mambo ya imani ya Kikristo, lakini pia tukiangalia na mambo mengine ambayo yanachangia katika uelewa, lakini pia katika kukua katika imani. Mara ya mwisho kabisa tulikuwa tunaangalia aina za talaka ambazo zinaweza zikatolewa katika ndoa, lakini pia katika imani. Tukasema tuna aina mbili za talaka, talaka ya kiroho na talaka ya kimwili. Sasa tunaendelea pia katika mada yetu ya ndoa na talaka, na huu ni wasaa mwingine wa kuangalia sababu za uasherati kwa mwanamke. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi nakuomba sasa uweze kuchukua muda uweze kusubscribe kwenye hii channel kwa kubonyeza hiyo kitufe cha chekundu katika hii video yako, ili uweze kupata video na notification mara kwa mara pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa mpya au video mpya katika chaneli hii. Lengo pia ni kuwafikia watu wengi zaidi na kila mmoja aweze kubarikiwa na hii elimu. Unaweza pia ukashare, ukadownload ili watu wote sehemu mbalimbali waweze kutusikia. Basi bila kupoteza muda, naomba tuendelee na sehemu yetu ya leo ambayo inasema sababu za uasherati kwa mwanamke. Zipo sababu nyingi za mwanamke kufanya uasherati, lakini mimi nitaangazia maeneo matatu. Jambo la kwanza ni kukaa mbali na mumewe. Jambo la pili ni muwasho au msisimko, na jambo la tatu ni mume kutomridhisha mkewe. Katika eneo hili nitaongelea zaidi kutomridhisha mke wako, maana hili limebeba utoshelevu wa tendo la ndoa. Mungu alimuumba Adamu, alimuona kuwa ni mpweke. Akasema si vema Adamu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na maneno haya tulisoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanamke kutoka katika ubavu wa Adamu. Mungu akawaagiza wazae watoto ili waijaze nchi na kuitiisha. Hivyo kwa kule kusema wazae watoto alimaanisha kwa tendo la ndoa. Ndiyo maana katika mwanamke aliumba uke na kwa mwanaume aliumba uume. Hivi aliviumba katika utukufu ili vitumike kwa kuzaa watoto. Sasa hebu tuchukue nafasi kuongelea tendo la ndoa. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tunasoma jinsi Roho Mtakatifu anavyomuagiza Paulo apate kuwajulisha wanadamu juu ya tendo la ndoa. Mungu anasema kwa sababu ya zinaa kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Tena mume na ampe mkewe haki yake, yaani tendo la ndoa. Vivyo hivyo mke naye ampe mume wake haki yake, yaani tendo la ndoa. Biblia inasema mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Na hii inakamilisha neno linalosema msinyimane. Eneo hili napenda kuliongelea sana kwa sababu ndoa nyingi hazina upendo, hivyo amani inatoweka kabisa. Zipo njia nyingi zinazosababisha upendo usiwepo na amani kutoweka katika ndoa nyingi. Nami nitazitaja chache katika nafasi hii, nazo ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza, mume kutomridhisha mke wake. Sababu ya pili ni kukosa kujua thamani ya tendo la ndoa mwanaume kwa mke wake. Na tatu ni uchafu wa mwili wa mwanamume kwa mkewe. Basi tuanze na thamani ya tendo la ndoa. Ndoa inaimarika kwa vitu vingi, lakini hasa cha kwanza ni tendo la ndoa. Wanandoa wasipofanya tendo la ndoa ni chanzo cha mmojawapo kuwa mwasherati. Inawezekana mume hutaki kumpa mke wako haki yake, yaani tendo la ndoa, eti kwa sababu hujisikii ama umechoka au upendi tu. Huyu mwanamke anaweza kuwa mwasherati kwa kutafuta mwanaume. Ingawa haya yanawahusu wote, mwanaume na mwanamke. Kama mke wako ana hamu ya kufanya tendo la ndoa, anajisikia hamu na msisimko wa hali ya juu, anahitaji kutulizwa. Wewe unasema umechoka, huyu mwanamke lazima atakuwa mwasherati tu. Na hii umesababisha wewe mwenyewe kwa kukosa kujua thamani ya tendo la ndoa. Lakini pia umempuuza Mungu aliyesema msinyimane. Hebu tuende kwa kina kuangalia hasa nini maana ya kutomridhisha mke wako. Tendo la ndoa ili mridhishane linahitaji maandalizi, na hii itafanya wote kuridhishana, hata mke asiweze kwenda kutafuta mwanaume mwingine, maana wewe unatosha. Lakini kwa bahati mbaya, wanaume wengi hufikiri kwamba raha ya tendo la ndoa ni yake yeye peke yake. Mwanaume hujifikiria yeye tu, anaona mwanamke hana haki ya kupata raha. Hivyo basi, anapokuwa na mkewe kitandani, akigeuka anapanda kama kuku na kukutana kimwili na mke wake. Kisha anajisugua mara tatu au mara nne, anamaliza haja zake na analala usingizi. Anamwacha mke wake katika hali ya kutofurahia tendo la ndoa, na kwa vyovyote vile mke huyu atafanya uasherati, maana hamu yake haijaondolewa na wewe ndiye uliyesababisha. Lakini yote kwa yote, hii yaani uasherati ni kama mwanamke akiwa si mwaminifu kwa Mungu. Mke naye anahitaji kupata raha ya tendo ya ndoa. Je, unampenda mke wako? Kama unampenda, utampa furaha ya tendo la ndoa. Mkumbatie mke wako, mpige busu la upendo wa tendo la ndoa. Maana lipo busu lisilo la tendo la ndoa na lipo busu la tendo la ndoa. Muandae vizuri mke wako, mnong'oneze sikioni na umwambie unampenda sana kwa sababu yeye ni mke wako. Kama unaweza, mlambe mke wako kwa ulimi wako kwenye shingo yake, maana wanawake wengi hupata msisimko mkali katika shingo. Osha kinywa chako na upige mswaki vizuri, tena upige mswaki na dawa iliyokuwa safi. Ukiwa msafi, unaweza kunyonya lipsi za mke wako, kisha unanyonya na ulimi wake. Ndimi hizi zikigusana, utamfanya mke wako kuwa na msisimko, tena msisimko mzuri na wa hali ya juu wa tendo la ndoa. Naye atakukumbatia, na huenda pengine haitoshi, unaweza ukashuka polepole kwenye kifua chake ili uweze kukutana na matiti yake. Kwa upole na utaalamu wa mahaba, unaweza ukachezea sehemu yake hiyo, na pia unaweza ukasababisha joto liongezeke katika mwili wake. Mke wako akizoea kupata raha za namna hiyo, hakika kama shida yake kupata raha ya tendo la ndoa haitamfanya kamwe kuwa mwasherati. Usikubali kujiridhisha peke yako, bali kubali kuvumilia ili wote mridhike. Maana ukiukatisha msisimko wa mkeo, atakuchukia sana na baadaye atatafuta yule anayeweza kuukamilisha msisimko wake. Mfanye mke wako atabasamu kila anapokumbuka jinsi ulivyomridhisha jana katika tendo la ndoa. Anatamani kila mara awe na wewe ate kumpa furaha. Mwanamke anahitaji joto la kukumbatiwa na mume wake. Katika kumbatio hili ndipo mahali pa kuelezana mahitaji yenu ya ndani kabisa, na pengine thubutu kukuelezea jinsi unavyomtosheleza kitandani au kutomtosheleza. Maana ni wanawake wachache wanaoweza kuwaambia waume zao umenitosheleza sana leo, na pia kusema asante. Bila kulala pamoja na kukumbatiana, ukimwona mkeo kama dada yako, atafanya uasherati bila shaka. Na wanawake walio wengi hasemi chochote pale asipotoshelezwa na mume wake, Na hili ni kosa kubwa na ni jambo la kuwa makini nalo sana. Mke anaposhikwa na hamu ya tendo la ndoa na wewe haupo pasipo na sababu ya msingi, hakika atachepuka. Hamu ya tendo la ndoa ina nguvu kuliko nguvu yoyote katika mwili na akili ya mwanadamu. Tena lina mvuto wa kipekee sana. Sambamba na hilo, hebu tuangalie uchafu wa mwili katika tendo la ndoa. Katika kufanya tendo la ndoa, usafi wa mwili unahitajika sana. Kila mara uwe msafi. Nyoa nywele zako za kichwa vizuri, nyoa nywele zako za kwapa na chini. Oga, jisafishe vizuri kila eneo. Piga mswaki ikiwezekana kwa dawa ili uondoe harufu inayochukiza. Inawezekana mkeo au mumeo asikupe haki yako ya tendo la ndoa vile inavyostahili kwa sababu unamkera kwa harufu yako ya kwapa na mdomo. Mkeo au mumeo anashindwa kujiachia na kukupa haki yako kwa sababu anakereka na harufu mbaya. Jitahidi sana kuwa msafi. Chunguza katika maisha ya kawaida. Watu wasafi hutamaniwa na watu wengi. Tena wengine wanawataka ili kushiriki tendo la ndoa nao. Sasa wewe basi uwe msafi kwa ajili ya mwenza wako. Jambo lingine sambamba na usafi katika tendo la ndoa ni ubabe wa mwanamume kwa mkewe. Mwanamke anahitaji maneno malaini yenye upendo. Mwanamke hapendi mwanaume mbabe mwenye kukaripia bila sababu. Mwanaume kama huyu humfanya mwanamke kutafuta mchepuko mwenye kumfariji kwa maneno ya mahaba. Mwanamke huyu mwenye mume, tena mume mbabe, hata katika kuomba unyumba ni rahisi sana kunasa katika mikono ya mwanaume mwingine ambao atampa faraja ambayo haipati kwa mumewe. Utakuta mwanaume anasema kwa hasira, wewe geuka, yaani kama askari vile. Mke akisema hajisikii au akisema hajasikia, wewe unamjibu kwa ukali, nimekwambia hebu ilete hapa. Mwanaume mwenye tabia ya ubabe ni shida sana kumsisimua mke wake, tena katika tendo la ndoa. Hivyo wewe mwenyewe unamsababishia mkeo kufanya uasherati. Usifanye kama mnyang'anyi vile, ile ni faraga, basi tuliza akili yako. Wanaume wengi hulalamika kuwa wake zao hawana hamu au msisimko, lakini sio kweli. Bali wanawake wote wanayo hamu kama wewe, ila wanahitaji kusisimuliwa na wanahitaji upendo na faraja. Maudhi ya mara kwa mara yanafisha hamu ya mkeo ya kufanya tendo la ndoa. Ukimlazimisha atakupa, lakini hayuko tayari na hajisikii. Basi ili mkeo asiwe mwasherati, mpende sana, muandae, kisha wote mshuke kitonga. Baadaye muulize kama ametosheka, na kama bado mpe tena ili naye afurahie tendo la ndoa. Wanaume wengi hawajui namna ya kutengeneza upendo kwa wake zao, na hii pia ni sababu mojawapo ya watu kuangukia kwenye uasherati. Mapenzi yanaweza kupoa katika nyumba na mwanamke akawa mwasherati. Kwa hiyo ni kazi ya mwanaume kutengeneza mapendo. Kama nilivyosema hapo nyuma, usafi wa mwili na usafi wa roho pamoja na maneno ya mahaba vinaweza kuchochea mapendo katika nyumba. Mwanaume anatakiwa kuwa mtu wa kumsifia mke wake, tena anapofanya jambo jema au anapovaa nguo nzuri na kupendeza. Msifie hata wakati mnapomaliza tendo la ndoa. Tena mwambie asante kwa kunipa vizuri. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kunisikiliza na kuwa mtulivu mpaka mwisho. Naomba tukutane tena wakati mwingine nikikuelezea mahitaji ya mume na mke katika ndoa. Watu wengi hawajui mahitaji ya mke wake na watu wengi hawajui mahitaji ya mume wake. Basi tukutane wakati ujao tukiendeleza mada yetu ya ndoa na talaka.
Asante sana.